Siku hizi watu wengi wanatumia mtandao wa TikTok. Kila mtu anasikia raha sana kufanya zile challenge za TikTok. Ila unafahamu ya kwamba kupitia hiyo akaunti yako ya TikTok inaweza kuwa sehemu yako nzuri sana ya kuingiza hela. Utasikia ndio, hata mimi nilisikia, ila sijui wanapataje hizo hela. Mitandao mingi sana imekuwa ni sehemu ya kipato kwa baadhi ya watu kama vile YouTube na Instagram, ila hizo kidogo zina kipengele kupata hela yake. Vipi nikikwambia kwenye TikTok ni rahisi sana? TikTok ni platform ambayo ukiwa na followers ambao unawapa content nzuri utapata hela sana. Sasa unaweza ukajiuliza unapataje hela? Iko hivi, ukiingia kwenye profile yako ya TikTok, sehemu ya juu kulia kuna zile dot tatu ambazo ukikliki zinakupeleka kwenye setting. Kwenye sehemu ya account kuna sehemu imeandikwa balance. Ukiingia kwenye balance kuna maneno ambayo utakutana nayo. Moja kati ya maneno kuna neno limeandikwa recharge. Ukiingia kwenye recharge pale watakuorodheshea listi ya coin ambazo unatakiwa kuzinunua. Kwa mfano watakwambia coin 70 ukinunua ni shilingi 2300. Kwa hiyo ukifanya mahesabu ya kugawanya, coin moja ina thamani ya shilingi 33. Unachotakiwa kufanya ni kurecharge balance yako kwa kununua coin. Kwa hiyo ukiwa na coin 70 ni sawa na shilingi 2300. Na unaweza kununua coin nyingi mpaka coin za 230,000 ambazo ni coin 7,000. Sasa hela unapataje hapa? Hizi coin ambazo ukinunua baadaye una uwezo wa ku withdraw na kutoa hela yako ukaitumia kama vile umehifadhi tu. Ila sasa unawezaje kupata hela? Swali hapo ndipo lilipo. Kwa mfano mimi nimeingia live, ama kama hapa ambavyo inaonekana rafiki yangu huyu anaitwa Esma, yeye yuko live. Kwenye sehemu ya comment chini kuna sehemu ambayo imeandikwa gift. Kuna kibox cha zawadi hapa ambacho ni sehemu ya kutuma zawadi. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya mimi ni kumtumia zawadi huyu mtu ambaye yupo live hapa. Kwa mfano hapa nikiamua kumtumia zawadi ya good night, wamesema good night thamani yake ni coin 10. Kwa hiyo ina maana kama coin moja ina thamani ya shilingi 33, nikimtumia good night ni sasa nimempa shilingi 330. Kwa jinsi ambavyo yupo live na jinsi ambavyo anapokea coin za watu tofauti tofauti, mwisho siku anajikuta kwa siku ama kwa kila live aliyoingia ametengeneza kiasi kadhaa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kutengeneza content nzuri na ukawa na watu ambao wanakupenda, wanapenda kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo ukiingia live pale ukaongea na fans wako ukawaambia wakutumia zawadi, huyu atakutumia labda zawadi ya TikTok ambayo yenyewe ina thamani ya coin moja, kwa hiyo hapo na shilingi 33. Kwa hiyo jinsi ambavyo watu wanakutumia, mwisho wa siku unajikuta okay, nina coin 7,000, kumbe nina shilingi 230,000. Kwa hiyo unajikuta hapa una hela ambayo unaweza uka withdraw, kwa sababu hapo hapo kwenye balance kuna sehemu ya my earnings. Ukiingia utakuta neno withdraw. Kwa hiyo kama una kiasi fulani cha fedha ambacho umekusanya, unaweza ukatoa zile hela na ukazitumia. Kwa hiyo tusikae tu tukawa tunatengeneza zile challenge za TikTok, tukae tufikirie na kutengeneza content nzuri kwenye TikTok ambayo hii itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kutengeneza hela. TikTok imekuwa ni rahisi kidogo, japo inahitaji kuwa mbunifu. Ni tofauti na mitandao mingine kama Instagram na YouTube. YouTube inataka viewers wa kutosha, lakini TikTok inataka tu fans wako ambao wakutumie zile coins. Bana, mimi naitwa Snash, hakikisha unakaa na mimi kwenye page yangu ya TikTok kupitia Snash TZ na Instagram pia natumia Snash TZ. Asante sana.